Sasa watafute mechi kesho kutwa, mtafute refa kutoka nje, sio sasa.
Tarehe 19 utakuwa upo tayari?
Inshallah tuombe Mwenyezi Mungu muda ufike.
Kwa Yanga hii.
Hey!
Clatous Chama, Prince Dube, Duke Abuya.
Hii Yanga nyeupe kama tishu hii na miaka 4 hii.
Eh? Haya, tumalize, umeona Chama bonge moja ya assist, Mzize anaweka 4.
Nyeupe kama tishu.
Unacheka? Mazuri. Yamekukosha.
Kinachonifurahisha Jadu, muda utaongea, wakati utazungumza. Na ndio maana nimesema hakuna Yanga anaweza kubisha. Yanga iko pamoja ya miaka 4, imekutana na Simba juzi na wiki 3, sio hii. Elisasi penalti anafinya macho hivi, anakimbia Elisasi. Sio juzi. Hata nakutana na Azam nyeupe kama tishu, Yanga nyeupe kama tishu, mna nini? Ndio wale wale tu.
Kama medali.
Ndumbwe sai, ndumbwe kate, bainano bye bye, tuvuke baukaya.
Acholiwe kachola.
Ndio hii.
Sasa kama ni wape, mbona umekupiga?
Nani kanipiga? Mimi nimepigwa na risasi bwana. Wewe vipi?
Alajiwe leo ametenda haki.
Kwani wewe hujui?
Kisugu.
Kwani kwa hiyo magoli aliyofungwa unamaanisha goli aliyofungwa alikuwa la halali?
Wewe umeniuliza habari za Simba, mimi nimezungumzia habari za Simba. Nimesema aliwanusuru risasi, mwandishi gani wa habari anakataa?
Kwa nini? Aliwanusuruje?
Wewe ulikuwa kuja mpira, unaonekana mwandishi mpirani kwenu.
Niliangalia
Kama uliangalia usingebisha nilichozungumza mimi. Wewe unachoamini risasi aliweza kucontrol uwanja mpira. Sheria 17 alizisimamia vizuri.
Alikosea sheria gani ambayo wewe unaona?
Nasema hivi, wewe si mwandishi kidogo na taaluma ya mpira. Msifie risasi kwa kucontrol Simba na Yanga kwa tafsiri vizuri sheria 17, msifie.
Mimi simsifii, ndo nakuuliza.
Ah, basi kama msifie unajua alichokifanya.
Wewe unalalamika kwamba alikiuka sheria.
Yes.
Unaona alikiuka nini?
Nalo swali kwenye mchezo wa leo Young Africans versus Azam Football Club. Umetazama vipi performance ya Azam Football Club kwenye mchezo wa leo?
Kwanza wakati nakuja niliamini Azam wamesajili vizuri na niliamini naweza kuja kukuta game ambayo yenye upinzani ambao sisi tunaweza tukaenjoy. Lakini cha kugundua 90 minutes kwamba game ilikuwa upande mmoja. Azam hakuwa lolote chochote, sio nini kimewakuta. Yanga alikuwa kama vile labda wako mazoezini. Walitawala game kipindi chote. First half walicheza wao, second half walicheza wao. Azam wameni surprise. Sio Azam ile ambayo nimetoka nyumbani mentality kwamba kwenda kuangalia Azam ambayo inaweza kwenda kuleta nini? Upinzani.
Wamekuwa wa kwanza kutangulia, lakini Young Africans wametoka nyuma na wamefanya vyema, wameondoka na mabao 4. Wapi ambapo Azam imedelay na Young Africans wamechukua kama madhaifu ya kuadhibu hiki kilichotokea leo?
Kwa hiyo mimi nachoona kikubwa, mwalimu wa Azam kimbinu kidogo alizidiwa. Na aina ambavyo Yanga jinsi ambavyo ilikuwa alivyocheza, Azam mwalimu wao aliwapa uhuru sana Yanga kufanyaje? Wa kucheza. Ni watu ambao muda mwingi wanakutegea uje wachukue mpira waweze kutembea nini kwa kasi. Wanategemea sana kupita kwenye flanks. Walikuwa wanapita sana kwa Boka, walikuwa wanapita sana kwa nani? Kwa fullback wao wa kulia nani? Yao Kwasi. Mwalimu wa Simba kwa sababu alingana technical hakuwapa nafasi ya kutembea kwenye nini? Kwenye flanks. Mimi naamini hata kwenye benchi la Azam kulikuwa na shida kwenye mpira.
Kilichotokea leo tafsiri yake kuwa Simba iko vizuri zaidi ya Azam Football Club.
Ni jambo ambalo mimi nafikiri sila kuuliza, ni jambo ambalo liko wazi. Si tuko vizuri. Yanga hii ya miaka 4 ilikutana na Simba ambayo imecheza wiki ngapi? Wiki 3. Nimezungumza na nitaendelea kuzungumza. Wamshukuru kama wanakuku wambebea wampelekea risasi ndio kaokoa katika uwanja.
Wao bingwa wa Yanga ni chupu chupu.
Hii jambo linajulikana.
Leo mpaka anaruhusu goli 4 wakati yeye ndo alianza kufunga.
Azam waliingia na discipline nzuri kwa nyuma, walikuwa na madefender wengi wazuri, lakini wote wakawa hawana ile spirit nzuri ya kucheza na washambuliaji wa Yanga. Kwa mimi nilijua mwanzo walikaa nyuma wengi, Bangala ndo alikuwa anaongoza wenzake, lakini mwisho wa siku spidi ya wachezaji wa Yanga ilikuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu ukiangalia magoli ambayo Yanga wamefunga ni aina yote aina moja, kwa sababu ilikuwa ni Azam wanashambulia, wanachezewa counter attack kwa spidi, wanakuja kuruhusu goli. Mimi niliongea mapema kabisa, nilifanya interview na media moja kwamba nikasema Azam hawana discipline kwenye eneo la ulinzi. Nikasema hilo eneo watakuja kushambuliwa kwa sababu viungo wengi wa Azam wanapenda sana kucheza. Ukicheza alafu unategemea una quality kama wachezaji wa Yanga ambao wanapokuwa hawana mpira ndio wanakuwa hatari. Kwa hiyo mimi nitegemea hizi adhabu. Hii adhabu watakuja adhibiwa Azam kwa sababu hawana discipline kwenye eneo la kiungo. Kama mtu ya Akaminko James anapenda sana kupanda juu kwenda kucheza. Discipline nyuma ilikuwa imekosekana, na unapocheza na Yanga, Yanga huwa Wanacheza kwa spidi mno. Ukiwa wewe uko kwenye transition yako unaianzisha kwa slow, wanaenda kukuadhibu.
Kwa huu mzigo wa Yanga unawategemea nini kwa msimu ujao wa klabu bingwa unaoanza?
Mimi kabla hatujaanza kuiona mechi ya Simba na Yanga, Yanga na Azam, niliwaambia baadhi ya wadau wa mpira kwamba Yanga wanahitaji kwenye msimu huu kuitengeneza consistency ambao wamemalizia msimu uliopita. Ukiangalia Simba wanaenda kutengeneza transition ya timu. Kwa hiyo ni mahitaji mawili tofauti. Kwa yote kwa yote, mimi nahitaji mashabiki wa Simba wasiwe na pressure. Tuna timu nzuri, ila tunahitaji utulivu na kumpa kocha muda. Haya makosa yalionekana kwenye mechi ya dabi na mechi ya leo, ninaamini kocha atarudi na vijana wake kwenye kiwanja cha mazoezi na kuna kitu watatupa wachezaji wetu.
Na kingine ambacho kilikuwa kimebakia ni kuiona Yanga msimu huu bingwa tu, sababu huwezi sasa hivi kusema Simba atakuwa bingwa tukiwa ndo tunarekebisha kikosi.
Eh. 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 Eh.
Sababu kwa kipindi hiki tunachotengeneza kikosi, mashabiki wetu sisi tusiwe ni wale mashabiki wa kusema kwamba Simba lazima iwe bingwa.
Eh.
Tutajitoa kwenye mfumo, tutafukuza makocha, tutafukuza wachezaji. Kama tumeamua kulea watoto wa mpira, tuwalee waweze kucheza mpira.
Eh.
Kama tumeamua kusema msimu huu tunatengeneza kikosi, tutengeneze kikosi, sio kusema kwamba msimu huu tunaenda kuwa mabingwa au msimu huu tunaenda kuwa nafasi ya pili.
Eh.
Kwa sababu ukienda kuiangalia Azam FC msimu huu imesajili vizuri, ukienda kuangalia Yanga msimu huu ameongezea wachezaji.
Eh.
Kwa mimi kwa haraka haraka ninavyoona msimu huu ubingwa tuachie Yanga. Kwa sababu gani? Naenda kuona Yanga wameongeza wachezaji ambao palipokuwa pamepungua. Wameenda kumuongeza Dube ambaye anajua kufunga. Wameenda kuongeza baadhi ya mapengo, wameongeza Chama, wameongeza Baleke. Kwa hiyo wameongeza silaha za kufunga. Kwa hiyo wana silaha zote ambazo msimu uliopita walifanya vizuri na msimu huu bado wanaonekana kwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo msimu huu sisi mashabiki wa Simba, yani akili zetu tuzitege kwamba tunashindana msimu unaofuata, sio msimu huu. Msimu huu tuachie Yanga. Yaani kabisa, kwa sababu nikimwona shabiki mmoja anasema msimu huu lazima tushinde, msimu huu kwa ubora wa Yanga hii.
Eh.
Yanga hii ni hatari. Yaani ubora umeongezeka mara tatu, sio mara mbili, mara tatu.
Eh.
Yanga ile iliyoisha na Yanga hii huwezi kuifananisha na timu unaoiandaa. Kidogo tulikuwa tunasema Yanga tunaweza tukaifananisha na Azam. Azam wana kikosi kizuri, bado wameongeza nani, lakini Azam leo wamefungwa 4 kama watoto. Tunanielewa?
Eh.
Kwa hiyo unaenda kusema kwamba hii Yanga timu gani inaenda kuifunga tena sasa hivi? Kombe lao tuachie kwa msimu huu, labda wamepoteza mechi, niko hapo utaniambia. Hawezi kupoteza mechi hata moja Yanga.
Bana, shukrani sana.
Nashukuru sana.
Pamoja Kiwale.
Weza sasa watafute mechi kesho kutwa, mtafute refa kutoka nje Swahili sasa.
Tarehe 19 utakuwa upo tayari?
Inshallah tuombe Mwenyezi Mungu muda ufike.
Kwa Yanga hii.
Hey!
Clatous Chama, Prince Dube, Duke Abuya.
Hii Yanga nyeupe kama tishu hii na miaka 4 hii.
Eh? Haya, tumalize.
Nyeupe kama tishu.
Umeona Chama bonge moja ya assist, Mzize anaweka 4. Unacheka? Mazuri. Yamekukosha.
Kinachonifurahisha Jadu, muda utaongea, wakati utazungumza.
Eh.
Na ndio maana nimesema hakuna Yanga anaweza kubisha. Yanga iko pamoja ya miaka 4, imekutana na Simba juzi na wiki 3, sio hii. Elisasi penalti anafinya macho hivi, anakimbia Elisasi, sio juzi. Hata unakutana na Azam nyeupe kama tishu, Yanga nyeupe kama tishu, mna nini?
Kwa hiyo leo
Ndio wale wale tu.
Kama medali.
Ndumbwe sai ndumbwe kate bainano bye bye, tuvuke baukaya.
Sasa
Atolilo kachola.
Ndio hii.
kama ni wape, mbona umekupiga?
Nani kanipiga? Mimi nimepigwa na risasi bana. Wewe vipi?
anajibu leo ametenda haki.
Kwani wewe hujui?
Kisugu.
Kwani kwa hiyo magoli yaliyofungwa unamaanisha goli aliyofungwa alikuwa la halali?
Wewe umeniuliza habari za Simba, mimi nimezungumzia habari za Simba. Nimesema aliwanusuru Elisasi, mwandishi gani wa habari anakataa?
Kwa nini? Aliwanusuruje?
Wewe ulikuwa kuja mpira, unaonekana mwandishi mpirani kwema.
Niliangalia
Kama uliangalia usingebisha nilichozungumza mimi. Wewe unachoamini Elisasi aliweza kucontrol uwanja mpira. Sheria 17 alizisimamia vizuri.
Alikosea sheria gani ambayo wewe unaona?
Nasema hivi, wewe si mwandishi kidogo na taaluma ya mpira. Msifie Elisasi kwa kucontrol Simba na Yanga kwa tafsiri vizuri sheria 17, msifie.
Mimi simsifii, ndo nakuuliza.
Ah, basi kama msifie unajua alichokifanya.
Wewe unalalamika kwamba alikiuka sheria.
Yes.
Unaona alikiuka nini?
Nalo swali kwenye mchezo wa leo Young Africans versus Azam Football Club, umetazama vipi performance ya Azam Football Club kwenye mchezo wa leo?
Kwanza wakati nakuja niliamini Azam wamesajili vizuri na niliamini naweza kuja kukuta game ambayo yenye upinzani ambao sisi tunaweza tukaenjoy, lakini cha kugundua 90 minutes kwamba game ilikuwa upande mmoja. Azam hakuwa lolote chochote, sijui nini kimewakuta. Yanga alikuwa kama vile labda wako mazoezini. Walitawala game kipindi chote. First half walicheza wao, second half walicheza wao. Azam wameni surprise. Sio Azam ile ambayo nimetoka nyumbani mentality kwamba kwenda kuangalia Azam ambayo inaweza kwenda kuleta nini? Upinzani.
Wamekuwa wa kwanza kutangulia, lakini Young Africans wametoka nyuma na wamefanya vyema, wameondoka na mabao 4. Wapi ambapo Azam imedelay na Young Africans wamechukua kama madhaifu ya kuadhibu hiki kilichotokea leo?
Kwa hiyo mimi nachoona kikubwa, mwalimu Azam kimbinu kidogo alizidiwa. Na aina ambavyo Yanga jinsi ambavyo ilikuwa alivyocheza, Azam mwalimu wao aliwapa uhuru sana Yanga kufanyaje? Wa kucheza. Ni watu ambao muda mwingi wanakutegea uje wachukue mpira waweze kutembea nini kwa kasi. Wanategemea sana kupita kwenye flanks. Walikuwa wanapita sana kwa Boka, walikuwa wanapita sana kwa nani? Kwa fullback wao wa kulia nani? Yao Kwasi. Mwalimu wa Simba kwa sababu alingine technically hakuwapa nafasi ya kutembea kwenye nini? Kwenye flanks. Mimi naamini hata kwenye benchi la Azam kulikuwa na shida kwenye mbinu.
Kilichotokea leo tafsiri yake kuwa Simba iko vizuri zaidi ya Azam Football Club.
Ni jambo ambalo mimi nafikiri sila kuuliza, ni jambo ambalo liko wazi. Si tuko vizuri. Yanga hii ya miaka 4 ilikutana na Simba ambayo imecheza wiki ngapi? Wiki 3. Nimezungumza na nitaendelea kuzungumza. Wamshukuru kama wanakuku wambebewa wampelekea risasi ndio kaokoa katika uwanja.
Wao bingwa wa Yanga ni chupi chupi.
Hii jambo linajulikana.